السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين. أما بعد، أحبتي الكرام, kwa mara nyingine tunakutana katika tarehe 17 ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. La ilaha illa Allah. Mwezi wa Ramadhani unaenda kutuaga. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asituharamishie khairi zake na fadhila zake, hakika yake yeye ni mweza jalla jalalu. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, tunakutana tena katika tarehe 17 kwenye kipindi chetu cha daqiqatani maa hadithi nabii sallallahu alayhi wasallama. Amma aslu hadithina alyawm fa'inda al-Bukhari rahmatullahi alayhi min hadithi Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala la yazalu an-nasu bikhairin ma ajjalu al-fitra, au kama qala alayhi afdalu salati wa azka taslim. Mtazamaji mtukufu wa Kiislam, tunakutana tena katika kipindi chetu cha dakika mbili peke yake tuishini na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atubarikie kwa haya ambayo kwamba tunasikiliza, hakika yake ni muweza. Amin. Ikiwa asli ya hadithi yetu ya leo iko kwa Bukhari rahmatullahi alayhi kutokamana na hadithi ya sahaba mtukufu Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yazalu nnasu bikhairin, hawatoacha watu kuwa katika khairi kubwa sana itokayo kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Hawatoacha watu kuwa ndani ya khairi kubwa sana waliopendelewa na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Ma ajjalu alfitra, madamu wao wako katika hili la kufanya haraka katika kufungua kwao. La ilaha illa Allah. Mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kutupatia katika hadithi hii kwa yule mwenye kufunga atakapokuona kwamba magharibi imefika tayari, basi asicheleweshe akasema kwamba mimi nina kazi zangu nataka kufanya, baadaye ndo nitafanya nini, nitakuja kufuturu na nitafungua kabisa. La, abadan, bali miongoni mwa mwongozo wake sallallahu alaihi wasallam ni kule ta'jilul fitr, kufanya haraka kufungua ni katika sunna za manabii. Asema katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika yetu sisi mkusanyiko wa manabii tumeamrishwa na Allah tuweke mikono yetu ya kulia juu ya mikono ya kishoto katika swala, na tumeamrishwa tufanye haraka kufungua na kuchelewesha daku zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.